Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Anayetaka kuona mwanga sharti aachane na giza. Anayetaka kumwona Mungu sharti aachane na mambo ya giza. Ndio maana Yesu Kristo leo anatupatia mwaliko huu: tubuni na kuiamini Injili, ikiwa na maana kwamba tukitaka kumwona Mungu lazima tuwe tayari kubadilika. Kuna vitu ambavyo lazima tuachane navyo ili tuweze kumwona Mungu katika maisha yetu. Lazima tuachane na chuki, wasiwasi, hofu na mambo mengine kama hayo, mambo ya kishetani. Na lazima tushikamane na mambo ya kimungu kama vile upendo, imani, matumaini, furaha, huruma, uvumilivu, amani, vyote hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kuachana na yale yote ambayo yanatufanya tusimwone Mungu. Lazima tuwe tayari kushikamana na yale yote ambayo yanatufanya tumwone Mungu, ili mwisho wa siku hii habari njema ambayo Yesu Kristo ameileta hapa duniani ifanye kazi ndani yetu. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Anayetaka kuona mwanga sharti atoke gizani, na anayetaka kumwona Mungu sharti aachane na mambo ya kishetani.